Dhambi. Ndio maana Yeremia anamwambia Mungu, mimi ni mtoto tu, siwezi kuzungumza. Yeremia ajua kuna wafalme wenye nguvu kule na wanaua, lakini Mungu akamwambia, sikiliza nikwambie Yeremia, hautakwenda hivi hivi. Mimi Mungu nitaenda pamoja na wewe na ninaweka mamlaka ndani yako ya kuvunja, kubomoa na kuharibu, alafu ili ujenge na kupanda. Akamwambia Yeremia, nenda. Na baada ya hapo tukisoma Biblia, Yeremia akaenda kuhubiri Injili kwa ujasiri, japokuwa wafalme waliinuka wakataka kumzimisha Yeremia. Oh, lakini Yeremia aliendelea kupiga Injili. Maana yake nini? Viti vya enzi vilivyokuwa vimesimamishwa Israeli havikuweza kumshinda Yeremia, kwa kuwa Yeremia alichukua maamuzi magumu, japokuwa alikuwa ni mdogo, akasema mimi na Yesu tutakwenda mbele. Na ujasiri wa Yeremia ulimfanya Yeremia mpaka leo tunamsoma ya kwamba ni nabii mkubwa sana katika Israeli. Ifikie wakati uchoke mateso uliyokuwa nayo. Kila mwaka wewe ni mtu wa kuumwa, umepanga mipango yako vizuri. Ulipoanza mwezi wa kwanza ukaandika na maono yako kwenye diary, ukasema mwaka huu utakapoisha uwe mwaka wako wa kuinuliwa. Cha ajabu mwezi wa 12 unafika, bado uko pale pale. Yatosha walivyotutesa. Walitutesa mwanzo asubuhi, jioni tunataka tuinuke na kwenda mbele katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Acha kukata tamaa na kuona ya kwamba umekwisha kufeli, hata kama umefika mwezi wa 12. Bado Mungu ana uwezo wa kufanya jambo kwa siku moja tu na mabadiliko yakatokea kwako kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Acha kujiona kama umechelewa na umepitwa na wakati. Mungu bado ana uwezo wa kufanya jambo kwenye maisha yako na wewe ukashangaa. Na siku ya leo nataka nikwambie hivi, katika maombi haya inua tu imani yako, mwambie Mungu, ikiwa kuna kiti cha enzi kwenye ukoo wangu kinaning'ang'ania nisiweze kusonga mbele, mwambie Mungu katika mwezi wa 12 ni mwezi wa kukunguta kila walionishikilia ili niweze kwenda mbele katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nataka nikwambie, ukiinua imani hiyo hautabaki kama ulivyo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Lazima Mungu atakushangaza, atatenda mambo makubwa. Kinachotakiwa ni nini? Ni kuweka imani tu ndani yako ya kwamba Mungu anaweza, hautabaki kama ulivyo. Nataka nikamalizia na kitabu cha Isaya sura ile ya 61 mstari wa kwanza na wa pili, ili tukaingie katika maombi ya siku ya leo. Jesus. Nataka nikamalizia na Isaya sura hii ya 61 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasemaje?
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu,
kwa sababu Bwana amenitia mafuta
Bwana amenitia mafuta
niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
niwahubiri wanyenyekevu habari njema,
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika mioyo,
ni amenituma kuwaganga moyo waliovunjika moyo,
kuwatangazia mateka uhuru wao,
kuwatangazia mateka uhuru wao,
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa.
hao waliofungwa gizani habari ya kufunguliwa kwao, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na siku ya kisasi cha Bwana, kuwafariji wale wote waliao.
Tangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu, kuwafariji wote waliao.
Tumishi, kuna wengine bado hawajaelewa hii andiko. Mwanzo mstari wa kwanza inasemaje hapo?
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu.
Isaya anasema ya kwamba Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, na siku ya leo nataka nikwambia kwamba Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu. Wachawi walitumwa kukutesa na kukusumbua. Watu wachawi na mizimu ya ukoo wenu ilitumwa kutega mitego na kukutesa. Mungu kanituma jioni ya leo kukuletea habari njema ya kwamba hii muda wa kutoka kwenye mitego aliyokufunga umefika katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Weka imani Wale waliofungwa na shetani, ninakuletea habari njema jioni ya leo ya kufunguliwa kwako. Unapokuwepo umekaa hapo, anza kuinua imani yako ya kwamba jioni ya leo ninakwenda kukutana na Mungu aliye hai, na tunakwenda kuachilia operation moja kubwa sana mahali hapa. Wewe ambaye umefungwa katika eneo lolote, uchumi wako umefungwa au eneo lolote limefungwa, yuko Bwana ambaye anakwenda kukufungua katika jioni ya siku ya leo kupitia jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. Anaendelea kusemaje?
Tangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa
Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Oh, wamekutangazia tangazo baya ya kwamba ni mwezi wako wa mwisho wa maisha yako. Leo ninakutangazia habari njema ya kwamba walijua ya kwamba wamekumaliza. Oh, ninakutangazia habari njema ya kwamba bado Mungu ana mpango mwema na wewe, ndio maana amekuweka mpaka kwenye mwezi huu salama. Nataka nikwambie kwamba Mungu bado ana mpango mwema na wewe. Ninakutangazia kwamba kila viti vya enzi vilivyowekwa kwenye maisha yako, iwe ni viti vya enzi vya kichawi, iwe ni viti vya enzi kwenye ukoo wako, leo ninakutangazia mwaka wa Bwana uliokubalika, na siku ya Bwana ni leo. Bwana atakuijilia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea kuijiliwa na Bwana kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Come on, anaendelea kusemaje Isaya?
na siku ya kisasi cha Mungu wetu.
Na siku ya kisasi cha Mungu wetu. Ndio maana siku zote nakwambia kwamba acha kulipa kisasi kwa ajili ya maadui zako wanaokuinukia. Japokuwa wamekuachilia vitisho, wamesema tutaona kama atavuka mwaka huu. Waambie ni sawa, mtaona Mungu atakavyoniinua juu katika jina la Yesu Kristo. Wakimwaga madawa yao usiku uwanjani kwako, amka asubuhi na mapema, waambie mlipotega ninategua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana mamlaka tumepewa na Mungu aliye hai. Yeye anasema ya kwamba nimewapa mamlaka yote mbinguni na duniani, lolote mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Hauna haja ya kulia eti wachawi wamemwaga dawa mlangoni. Inuka mwambie Bwana, Bwana wa Kalvari, shuka upigane nao, maana kisasi ni cha Bwana. Kawaulize Wafilisti waliomtoboa macho Samsoni. Kisasi cha Bwana kiliposhuka, Biblia inaniambia Wafilisti wote wakafa na Dagoni wao. Kisasi kina Bwana. Mwambie Bwana, inuka unitetee juu ya maadui zangu. Kinachotakiwa nyamaza kimya. Kuna vitu vingine haitakiwi kujibu. Sikiliza, ukimjibu mjinga na wewe utakuwa mjinga. Amen. Ukimjibu mpumbavu na wewe utakuwa nani? Dawa ya mpumbavu mnyamazie, alafu nipige pati la kimya kimya. Wanajua wamekusudia huku, wanakushangaa kesho unatokea huku kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Usiku wa manane wanaziba kwa mbele, wanasema tumeweka mageti na hivi viti vyetu vya enzi hapa hapiti kwenye ufalme. Alafu kesho yake asubuhi wanakuona wanatokea mlango wa nyumba katika jina la Yesu Kristo. Alafu akiuliza kuna nini, unawaambia sio mimi, ni Bwana anayetenda kazi ndani yangu.
Oh yes.
Na siku ya leo nataka nikwambie, kisasi cha Bwana kikipita juu ya maadui zako, lazima waisome namba katika jina la Yesu Kristo.
Oh, oh yes.
Acha wokovu ule wa kulialia, kwamba wakikusema unakaa pembeni unalia. Muda wa kulia umeshapitwa na wakati. Wewe nina kawaida ya kusema msemo mmoja huu ya kwamba yeye kiujua wa hapa, sisi tunaujua wa kule mbinguni kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yeye akijua kuloga uchawi wa hapa duniani, sisi tunaye king wa wachawi ambaye Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye akisema ndio hakuna mtu wa kusema hapana. Sikiliza, yeye amesema usiogope, mimi niko pamoja na wewe. Unaogopa jambo gani? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, lakini jioni ya leo tumeyapata maarifa. Ni lazima wachawi walioweka viti vya enzi kwenye maisha yetu wakaisome namba katika jina la Yesu Kristo.
Kama unaamini mwezi wa 12 ni mwezi wako wa Mungu kuinuka na kukumulikia nuru yake, waweza inua wako mkono wako juu na kusema, Bwana Yesu, huu mwezi wa kwangu katika jina la Yesu Kristo. Sema tu kwa imani, mwezi huu ni wa kwangu katika jina la Yesu Kristo. Alafu mpigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Haleluya, haleluya. Jesus. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo aliye hai.